Hatibu wetu wa pili Sheikh Walidi Al-Hadi aje on stage na atoe hotuba yake. Sheikh Walid Al-Hadi. Can we recite aloud salawat ala Muhammad wa ala Muhammad?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabii sabili rahma sayyidina Muhammadin wa ala ali wa ashabi ajma'in. Amma ba'd, ulama'ul afadhil wa sadati al-kubara wa sufnu al-ilmi wal ma'rifa wa jami'i al-hudhur, uhayyikum bitahiyati al-islamiyya al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmadu man anzala asdaqa al-kalam ala nabiyhi liyu'jiza al-anam wa khassahu bi afsahi al-maqali asahihi wa aisari al-khisali. Salla alayhi Allahu ma'a ali Allahu wa sahbihi wattabi'ina subula. Mashake zangu wakubwa wakubwa, wenyeji wangu, viongozi wa Jamiatul Mustafa na sote tuliohudhuria, awali ya yote nianze kumshukuru Muumba mbingu na ardhi, Mola wetu mtukufu anayetuneemesha kwa wingi wa neema kila leo. Miongoni mwa neema ambazo sababu yake namshukuru ni uwezo wake na mapenzi yake makubwa ya kutukusanya hapa kwa ajili ya jambo ambalo bila shaka kwanza linamridhisha, lakini pili linaturudishia manufaa, kheri nyingi, na pia linatutia katika kundi la wale ambao wataishi vyema hapa duniani, lakini pia wakirudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakuwa katika kundi la wenye kurejea kwake hali ya kuwa nyoyo zao ni zenye kusalimika. Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi hilo. Lakini baada ya shukrani hizo nilizozielekeza kwake Mwenyezi Mungu moja kwa moja, sina budi kuwashukuru viongozi wote waandamizi, lakini wenyeji wangu walionialika katika kongamano hili tukufu la 28 la Qur'ani. Niwashukuru, na shukurani zangu zinaonyesha kwamba ni namna gani wamenithamini, lakini pia wameniona ni mwenzao wa kufuatana nao katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamesema wenye kusema huko, khudhir rafiqa kabla tariq, kabla hujaanza safari basi usitoke tu, hakikisha umpate mwema wa kusafiri naye. Bila shaka wameniona nami ni mmoja katika watu ambao tutafuatana pamoja katika kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu alithibitishe hilo. Natanguliza shukrani hizi za dhati kutoka katika mtima wa moyo wangu kuwaambia kwamba tuko pamoja na insha Allah Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutashirikiana katika kila hali ya kuonyesha Uislamu huu unarudi katika nafasi yake ile ile aliyoiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sura ya kongamano namna inavyoonyesha na inavutia kwa sisi tuliozoea kusema mbele ya vipaza sauti, maneno yanakuwa mengi sana. Unaweza ukasema ukasema ukasema, lakini kawaida ya maneno hufika pahala, kama alivyosema mmoja katika wanachuoni wakubwa, anasema rubba kilmatin qalat liqailiha da'ni. Hufika pahala maneno huwa yakamgeukia na kumwambia anayetaka kuyasema ni ache usiniseme. Mmoja katika wanachuoni walisema hivyo kwamba yanafika pahala maneno yanagoma, hayataki kutamkika. Maana yake humwambia anayetaka kuyasema usiseme, na akaainisha maeneo ambapo maneno yanakataa kutamkika. Moja ni katika sehemu kama hii, pamoja na kwamba watu wamejaa. Pale itakapokuwa umeshtukizwa sema, basi maneno yanakwambia usiniseme hapa, kheri kukaa kimya. Ukishtukizwa sharti maneno yaandaliwe. Lakini eneo la pili ambapo maneno hukataa kutamkika ni pale inapotokea watu washetangulia kusema, na wasemaji wale ni wengi wa fasaha, misamiati, jumal na mengi yanayohitajika katika maneno, na wakasema maneno yakatosheleza. Wanasema hapo maneno hukataa kutamkika, kwa sababu moja katika desturi za maneno ni tofauti na chochote. Wasemaji wanasema kullu shay'in yanfa'u bifadlin illa al-kalam, kila kitu ukikiongeza, ukakiboresha, ukakinyoosha na kukipanua huwa kinaleta manufaa zaidi. Lakini maneno ukiyaongeza baada ya kuwa mtu anayeweza kusema vizuri kisha yasema, utayaharibu. Namuomba Mwenyezi Mungu asijalie kwa haya ninayotaka kuyasema yasiharibike yaliyotangulia. Kongamano ni la Kiqur'ani, nalo ni kongamano la 28. Maharijani ya Qur'ani popote ninapohudhuria, basi hunikumbusha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, inna ahaqqa ma akhadhtum alayhi ajra kitab Allah au kitabullah. Hadithi fupi lakini inaonyesha kwamba hakuna kitu kinachotakiwa kishughulikiwe, kithibitishwe, kithaminiwe, kitangulizwe katika umma zaidi ya Qur'an. Kwa sababu maisha yote mwisho wake ni kuhakikisha mtu anakuwa na uchumi mzuri kwa chochote alichokifanya. Ukimuona mtu analima kwa mfano, mwisho wake apate malipo ya kulima kwake. Ukimuona mtu yuko darasani anafundisha au hata anasoma, hawa wawili anayesoma na anayesomeshwa, mwisho wake kuwa ni mchumi mzuri, hakuna kingine. Unayemuona anafanya kazi ngumu ya aina yoyote, hata ya kubeba mizigo, mwisho wake huyo anatarajia awe na malipo ya kile anachokifanya. Sallallahu alaihi wasallam akajumuisha hayo yote, akasema kote huko mnapotafuta malipo, malipo sawasawa yashughulikieni katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake nini? Kuanzia kukisoma, kukiandika, kukieneza, kukichapisha, kukihifadhi, mote humo maana yake ndiyo kwenye haki ya mtu kupata malipo, nayo ni malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kwamba Hadithi hii kama anavyojulikana mwenyewe, yeye maneno yake ni jawamiul kalim, anaonyesha kwamba shughuli zenu zote mnazozifanya mwisho wake iwe ni kukiinua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana yake. Unakwenda kazini, hakikisha ukitoka kazini sehemu ya juhudi yako kitabullah. Hata kama unataka kuoa, mwisho wa juhudi ya kuoa kwako kitabullah. Hata kama unapendeza, mwisho wa juhudi ya kupendeza kwako kitabullah. Nichukue nafasi hii kuwapongeza Jamiatul Mustafa kwa kuyaweka makongamano kama haya, baadaye wakatuona madhaifu kama sisi, nasi tushiriki ili tupate fadhila zilizokusudiwa katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja? Endeleeni kuthibitisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu namna kinavyoelezwa kitabu cha Mwenyezi Mungu kama tulivyoona hadithi hiyo fupi au katika maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inaonyesha ndiyo salama ya ulimwengu huu. Ili tusalimike, tukitanguliza kitabu cha Mwenyezi Mungu, kukisoma, kukisomesha, kukihifadhi na kukitumia. Na ili tuangamie, basi tukiache kitabu cha Mwenyezi Mungu kukisomesha, kukihifadhi na kukitumia. Hata haya tuliyosikia yamesomwa hapa, yamezungumzwa na Sheikh Jalal kuhusiana na bwana mkubwa. Maana yake alikuwa anathibitisha maisha ya kitabu cha Mwenyezi Mungu katika moyo wake awalan, thumma katika moyo wa jamii kwa ujumla. Bila ya kitabu cha Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya kila siku, tutabaki ni wenye kusema sana, lakini vitendo vikawa vifupi. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.
Thank you so much, Sheikh Walid Al-Hadi. My sincere apologies, I did not introduce him by his position. His Sheikh Walid Al-Hadi ni kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Sheikh, naomba radhi sijakutambulisha kwa cheo chako. Can we recite aloud salawat ala Muhammad wa ali Muhammad?